Sasa narudieni tena kwa kikosi cha bilioni 100.
Anayekuwa
Kikosi cha bilioni 100 leo kikifungwa, naomba shabiki wa Simba naweka hadi wanunue Super Glue mbili, alafu hizo Super Glue waichomoe ya kwanza, wanichomeke kwenye tundu la pua, waiminye, waiminye, wachukue ya pili, waifungue, wanichomeke kwenye tundu la pua la pili, waminye, alafu ili sitoke kadondoka mafua, wabane mapua hivi, alafu waibane pua karibia nusu saa ili ikamate kwenye matundu ya pua, ibane Super Glue, na kitalofuata ni kifo.
100 mbili ibane kabisa.
Na hilo swala serikali yetu tukufu inayotuletea amani ya Mama Samia Suluhu inatuletea amani na maendeleo. Ikisikia taarifa Baba Rabiati, washabiki wa Simba wamemuua kwa njia ya kumwekea Super Glue kwenye matundu ya pua, kafa, kashindwa kupumua. Hilo swala serikali yetu tukufu inayoongozwa na mama yetu mtukufu isiingilie tena, isifie sema utani wa jadi, huyu mtu azikwe, watu waendelee na kazi zao. Washabiki wa Simba ikifungwa leo, Nyamonge supporter aliyoninunulia hii cheni, anayonipa maisha Nyamonge, anayodhamini vilemavu na vipofu na viwete, akisikia hilo swala kwamba mtu wangu amemuua, hilo swala asiliingilie, na yeye ni serikali mwenyewe.
Hiyo Yanga kama ikifungwa leo
Kama leo Koro atanifunga, nasema hivi,
hiyo leo hiyo
leo Simba akichukua ngao ya hisani mbele ya kikosi cha bilioni 100, naomba shabiki wa Simba wataponiona usiniogope, waniwekee Super Glue kwenye matundu ya pua.
Hawatoki, hawatoki, tutapiga kwenye mshono.
Na hilo swala mama yetu mtukufu anayotuletea amani na maendeleo, daktari mtukufu, Mungu wetu wa pili, anaoleta maendeleo kwenye nchi mpaka na sisimizi, tembo wote wanapata maisha. Akisema hilo swala mama yetu asema yani hamna msiwafunge shabiki wa Simba, kaweka hadi mwenyewe. Kama Simba leo inatoboa, leo anafungwa kifungo kibaya.
Kinachokufanya mpaka ujamii namna hiyo ni kitu gani?
Ndugu mwandishi wa habari pale round about na mtoto mdogo pale alipotoka nani Aucho, huyu mtoto ana miaka 18 anakimbia. Tulivyomsajili Musa Konti Bale yule,
Bala Conte
tulimchukua kikosi cha Yanga tulikichukua, tulimpeleka mimi injinia na Alikamwe, tulimpeleka baharini azame chini ya bahari tuangalie ana pumzi kiasi gani. Alikaa masaa 6 yuko chini ya bahari. Injinia akaanza kulia, huyu kafariki, tukaanza kulia masaa 6.
wewe shetani
Injinia akawapigia wazamiaji, njoo mtoeni mtu huyu maiti. Baadaye Konta bara anatoka, bado mimi mzima nizidi kuzama.
wewe Bala Conte
Bale Konti chini ya bahari masaa 8. Huyu sio mchezaji, itakuwa ni jini. Tutaifunga Simba mpaka serikali ya jamhuri itasema hao nao ni watu. Bwana kubali kufungwa. Wallahi wa billahi, Simba hakuna wachezaji, Simba kuna mifuko ya visi. Simba kuna wachezaji, Simba kuna mandazi na bajia.
uogopi kwa kikosi cha nyuma kule kuna Kalabwe pale, kuna Rishan Diraki pale, uogopi kama
Ndugu mwandishi wa habari, Mungu alivyoumba binadamu kampa macho na akili na kuona. Mtu wa kwanza siku ya kiyama ataenda motoni ni wewe ndugu mwandishi wa habari. Unavyoongea hayo maneno wanakuona, shabiki wa Simba wanafurahi. Acha kuwapa moyo. Simba ni mbovu. Watu wanaona Koro nimempiga mara 5 mfululizo, nimempiga nje ndani Koro, nimemgaragaza kama mtoto mdogo, katambaa kaja kasimama nikampiga tena natambaa. Simba leo atapitia wapi kwenye ukuta wa Jobu na Baka? Simba atapitia wapi Kontbale pale?
kwa Selemani Mwalimu
Nakwambia utaenda motoni, acha kuwapa moyo. Simba mpaka ije inifunge. Mwanangu Rabi ana miaka 6 mpaka afikishe miaka 36 ndo Simba itanifunga. Simba ni mbovu, wachezaji wa Simba wote ndo sawasawa na mguu mmoja wa Pacome Zouzoua. Wallahi wa billahi. Lile kale lile limguu la Pacome Zouzoua lile la kushoto ni sawasawa na wachezaji wote wa Simba. Pacome Zouzoua ana chenga zake zile anazozipiga zinaitwa sungura mjanja, akizipiga hakuna mtu akukaba. Eti yo tumemsajili beki kutoka Mamelodi Sundowns mbele ya Pacome Zouzoua, yule anachengwa anapigwa. Leo nakwambia hivi, akija akadaka Kamara, wallahi leo anakufa. Yale mashuti yale namba 9 ndio isajili, anaenda kuumia.
anaenda kuumia.
Wallahi hiki kikosi cha bilioni 100, hizo hela ukisema uzihesabu ni nyingi, unaweza kuhesabu miaka 10 hata mashine haiwezi. Hizo hela ni nyingi, tunaweza tukanunua Simba na washabiki wake wote. Hadi Barcelona haina hizo hela. Yanga ina hela kuliko hata serikali. Yanga ina hela kuliko Bill Gates. Bilioni 100 inaweza katoka hapa mpaka kwenye mwezi ukizipanga.
Anakwambia Mwenda anaweza kumzuia Nabi Kamara pale.
Nani?
Nabi Kamara anaweza kuzuia, anakwambia Messi mtu.
Mama yangu Bikamara, ndugu mwandishi wa habari, yule mchezaji ni mbovu bado. Yaani nakwambia hivi, mchezaji wangu Diarra anaweza akadaka na mkono mmoja.
Watu wanakwambia
Wallahi. Sasa Simba walichojichanganya, walivyoona yule mchezaji kwenye chani kadaka yule, wakajua anajua kudaka, kumbe ukuta wa mama Jobu na Baka ndo alimlinda yule, ni mbovu. Sasa narudieni tena, Simba leo ikishinde kachukua ngao ya hisani, naomba shabiki wa Simba chukue Super Glue waniminyie kwenye matundu yangu ya pua, wabane na serikali hilo swala isilingilie, wakae pembeni, nesifie serikali mambo ya mipira, zikeni huyo mtu.
wakae pembeni. Usiki.
Nakwambia Choice TV, narudieni tena, Simba ni mbovu.
Simba hakuna wachezaji, kuna raia. Raia ni mimi na wewe. Ila Simba wana jezi nzuri, Mo ni tajiri wa kutosha, wana washabiki wengi, ila kwenye kapeti chini kwenye pichi Simba ni bado ni ndogo. Washabiki wa Simba wote Tanzania kwa sasa hivi Simba waiache kwa muda. Ni bora wakasikizeni nyimbo za Bongo Flava za kina Mbosso, tena ile power power na kama na nana, wakaisikilize nyimbo. Narudiani tena, leo tarehe 16 washabiki wa Simba wachukue vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi. Leo anakufa Simba, atake asitake.
Tusubiri
Musa yule mchezaji sio wa kawaida, dogo dogo anakula kuku watatu, analimguu ile. Sasa sio Musa, ile inaitwa nyundo.
nyundo.
Nyundo. Leo tunawapiga vichwa ambavyo vile tumesema tusivitaje, tunaenda kuwabomoa.
Sasa utakubali?
Na kuambia hamna cha mbali, ndugu mwandishi wa habari, hii Yanga imekamilika kila sehemu. Yanga ni imara kwanza uongozi kuja mpaka wachezaji wa mwisho mpaka kikosi B. Tutaifunga Simba mpaka haki za binadamu za duniani zitaingilia. Mpaka CAF, FIFA watasema a nao wana roho zao. Sasa soko linaenda la mpira kufa la Tanzania. Simba hamna wachezaji, kuna vibanda vya wakala tu pale.
Uogope ubaya bora pati tu.
Nakwambia ndugu mwandishi wa habari, ubaya ubwela ulikuwepo miaka ya Kagere, ya Uchebe, kina Miquissone, sio mwaka huu.
Sema kwa
Tangu injinia asimame kuwa rais wa mipira wa Yanga Afrika, sasa hivi ni utamu tu. Simba hata ifunga Yanga labda injinia staff.
labda
Injinia aache mipira. Kwa kuwa mpira wa sasa hivi hauchezi na miguu, unachezwa na akili.
ndo
Injinia anawaangalia wachezaji, anasajili, anaweka vyuma. Ndio maana sometimes tunajiuliza huyu injinia atakuwa ameenda labda Japan kutengeneza masaibogi yanajifanya binadamu. Hawa watu wanakimbia waemi, wachezaji waga wanaemi wakina Ronaldo, hawa wachezaji wa Yanga waemi. Hawaemi hawa injinia. Wallahi wa billahi na kuapia. Kama hivyo vitu umevifanya, umeenda Japan, umetengeneza masaibogi, Mungu atakuchoma moto, utaungua midomo, utaungua pua, utaungua mabega injinia. Kama umeenda China kutengeneza masaibogi yanajifanya binadamu.
wachezaji wa Yanga ni wa cyborg.
Nakwambia hivi, wewe Mzize, ushai kuona Naema? Mtu anakimbia kinywa anaweka Pacome Zouzoua, ile itakuwa sio ni cyborg gani lile? Sasa narudieni tena kwa kikosi cha bilioni 100.
Nakuwa
Kikosi cha bilioni 100
100
leo kikifungwa, naomba washabiki wa Simba naweka hadi wanunue Super Glues mbili, alafu hizo Super Glue waichomoe ya kwanza, walichomeke kwenye tundu la pua, waiminye, waiminye, wachukue ya pili, waifungue, walichomeke kwenye tundu la pua la pili, waminye, alafu ili stoke kadondoka mafua, wabane mapua hivi, alafu waibane pua karibia nusu saa ili ikamate kwenye matundu ya pua, ibane Super Glue, na kitalofuata ni kifo.
ibane kabisa.
Na hilo swala serikali yetu tukufu inayotuletea amani ya Mama Samia Suluhu inatuletea amani na maendeleo. Ikisikia taarifa Baba Rabiati, washabiki wa Simba wamemuua kwa njia ya kumwekea Super Glue kwenye matundu ya pua, kafa, kashindwa kupumua. Hilo swala serikali yetu tukufu inayoongozwa na mama yetu mtukufu esiingilie tena, isifie sema utani wa jadi, huyu mtu azikwe, watu waendelee na kazi zao. Washabiki wa Simba ikifungwa leo, Nyamonge supporter aliyoninunulia hii cheni, anayonipa maisha, Nyamonge anayodhamini vilemavu na vipofu na viwete, akisikia hilo swala kwamba mtu wangu amemuua, hilo swala asiliingilie, na yeye ni serikali mwenyewe.
Hiyo Yanga kama ikifungwa leo.
Kama leo Koro atanifunga, nasema hivi,
Hiyo leo hiyo.
leo Simba akichukua ngao ya hisani mbele ya kikosi cha bilioni 100, naomba shabiki wa Simba wataponiona usiniogope, waniwekee Super Glue kwenye matundu ya pua.
Hawatoki, hawatoki, tutapiga kwenye mishono.
Na hilo swala mama yetu mtukufu anayotuletea amani na maendeleo, daktari mtukufu, Mungu wetu wa pili, anaoleta maendeleo kwenye nchi mpaka na sisimizi, tembo wote wanapata maisha. Akisema hilo swala mama yetu asema yani hamna msiwafunge shabiki wa Simba, kaweka hadi mwenyewe. Kama Simba leo inatoboa, leo anafungwa kifungo kibaya.
Kinachokufanya mpaka ujamii namna hiyo ni kitu gani?
Ndugu mwandishi wa habari, pale round about na mtoto mdogo pale alipotoka nani Aucho, huyu mtoto ana miaka 18 anakimbia. Tulivyomsajili Musa Konti Bale yule,
Bala Conte.
tulimchukua kikosi cha Yanga tulikichukua, tulimpeleka mimi injinia na Alikamwe, tulimpeleka baharini azame chini ya bahari tuangalie ana pumzi kiasi gani. Alikaa masaa 6 yuko chini ya bahari. Injinia akaanza kulia, huyu kafariki, tukaanza kulia masaa 6.
Wewe shetani wewe.
Injinia akawapigia wazamiaji, njoo mtoeni mtu huyu maiti. Baadaye Konta bana anatoka, bado mimi mzima nizidi kuzama.
Wewe Bala Conte.
Bale Konti chini ya bahari masaa 8. Huyu sio mchezaji, itakuwa ni jini. Tutaifunga Simba mpaka serikali ya jamhuri itasema hao nao ni watu.